Bana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories, Mritu Mamen as usual, mzee wangu exclusive stories nakuletea mimi tu ndani ya town. Leo nimekuja kupiga story na my brother H.BABA. My brother, vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, ana jambo la kushukuru. Mimi namshukuru Allah. Ramadhani karimu kwa Waislamu wote. Na Ramadhani njema kwa Waislamu wote na ndugu zetu wote. Tupo kwenye mfungo wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nasema tumuombe Allah kwa pamoja na tuzidi kuendelea kumuomba Allah, ndio kubwa zaidi.
Sasa mfungo umepanda leo.
Yes, hakuna aliye juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu, sisi wote tupo kwa ajili yake. Mimi siwezi kuacha kufunga sababu naitwa Hamis Ramadhan. Yaani babangu mwenyewe ni jina Ramadhan.
Sawa.
Sasa ni ngumu sana.
Kwa hiyo
Yaani lazima nifunge. Yaani, na hata kama isingekuwa Ramadhan, lazima tu ningefunga sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Na siwezi kusingizia vidonda vya tumbo, wala siwezi kusingizia kitu chochote kwa sababu sina starehe zaidi ya starehe ya kufunga. Sina starehe yoyote zaidi ya starehe.
mambo yanaenda.
Shukuru Mungu.
Hiyo ndo starehe yako.
Hiyo ndo starehe yangu kabisa.
Starehe tu ni ufungaji.
Yamekufunga, na nahusia vijana wote jamani, mwezi unapofika kufunga ni lazima wala sio ombi.
Sawa sawa.
Tusisingizie vidonda vya tumbo wala tusijitafutie magonjwa ambayo hatujai kuumwa. Kwa sababu unachokiomba ndio utapewa. Ukisingizia vidonda vya tumbo utaumwa kweli. Kwa ni bora tusimame na Ramadhani yetu tuimalize salama kwa uwezo wa Allah, tumshukuru Allah. Hicho ndio kikubwa Ramadhani.
Lakini harakati vipi? Fresh zinaenda.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, harakati zinakwenda kwa uwezo wake Allah. Mimi nasema alhamdulillah kwa sababu unapoamka salama na unapoamka ukapumua vizuri kwa uwezo wa Allah na ukatoka nje, jambo la kushukuru Mungu. Sio kila mtu kaamka mzima. Kwa hiyo mimi namshukuru Allah, niko salama, ndio maana tunafanya interview. Yeah.
Moja kati ya msimamo wako ambao mimi naukubali kwamba wewe na WCB, WCB na wewe tu.
Hiyo ni yani mimi sasa hivi damu yangu ukikata hapa ni WCB kwa sababu mimi huwa sio mnafiki. Mimi nikiwa sehemu nipo sehemu, siumbi wala siumbishwi, na sinaga tamaa na sije kuishi kwenye mambo ya tamaa. Tamaa, wenye tamaa mnawajua na mtawaona wanatangatanga sehemu zote wanataka kuwepo. Mimi sina tamaa. Mimi nipo na Diamond, niko na WCB, nimeridhika na nimeridhika kabisa. Kwa hiyo ukiridhika na kile ambacho unachokipata, hata Allah anakuongezea vitu vingine. Ndio maana ubarozi unazidi kuwa ubarozi juu ya ubarozi juu ya ubarozi, kwa sababu nimeridhika na kile ambacho nachokipata, sababu nalipwa vizuri, kwa nini tange tange? Nalipwa vizuri, kwa nini niwe mnafiki? Nalipwa vizuri, kwa nini nianze kunafikia watu? Nalipwa vizuri, kwa nini nianze kutangatanga, niko kwa huyu, niko kwa huyu? No, mimi niko kwa Diamond Platnumz. Ndio maana wote wanajua tokea mniona kwa Diamond, hamjua kuniona mimi nimeyumba. Wala siwezi nikajipendekeza kwa mtu eti kwa sababu ni fulani, hapana. Mimi nipo na Diamond, nitaendelea kukaa na Diamond, na Diamond nitaendelea naye hata kama mkataba wangu wa Safbet ukiisha. Nitajisainisha mkataba wangu mwenyewe wa kuendelea, sababu na mkataba wa maisha pale WCB.
Sawa sawa.
Yes.
Leo tunapiga story usiku wa leo kama saa 2 hivi tunatarajia kupokea movie ambayo Harmonize ameamua kutokuja kuitoa leo. Na tumeona kionjo yeye na director Kenny kama wako beach fulani hivi, movie fulani amazing. Tuseme hili goma la single, moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi Harmonize lazima tumpe vyeo vyake, kwani moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kinoma msimu huu.
Mimi sijasikia. Sijasikia na wala sijui kama kuna wimbo umetoka unaitwaje?
I'm single.
Sijui. Umetoka lini?
Tunazungumzia ni swala la mwezi huu.
Huu ni mwezi.
Kuna siku kadhaa.
Sasa hivi mimi nachojua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nachojua ni mechi ya timu ya taifa kushinda goli moja, na habari nyingine ni Diamond Platnumz alivyokuwa na Chris Brown UK, ndio habari ninazozijua mimi. Kuhusu wimbo mpya sijui wa nani sifahamu kabisa. Sasa labda wewe ndio ungeniambia ameimbaje?
Sio yule wimbo hata Esma Platnumz nao alifanya challenge yule nao Esma Platnumz naye si kwa safi.
Sasa kuwa wasafi sio kila mtu anafuatia kazi ya mtu. Mimi kuna mtu hataki hata kuniona sura yangu. Kuna mtu hata akisikia sauti ya Chibako, toa huyo, toa huyo, toa. Kwa hiyo sio kila mtu anatazama kile unachokifanya wewe. Lakini naambiaga kila siku mtu bora uwe mkweli kuliko kuwa mnafiki. Mimi wimbo sijawahi kusikia wala siujui. Kwa hiyo nisiwe mnafiki. Ramadhani hii nikawa mnafiki haitakiwi. Mimi niko busy na mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilikuwa niko busy kwa sababu ya maisha yangu na familia yangu. Kwa hiyo sikuwa busy na kuchunguza huyu katoa hiki katoa hiki, hapana. Mimi niliachia ngoma ya Mama Samia ikawa inafanya vizuri, baada ya hapo nikawa niko busy na mambo yangu. Kwa hiyo sifahamu.
Kama katoa basi tumuombee dua, Allah amjalie ngoma yake ifanye vizuri, lakini mimi sijui. Yes, na sijaisikia.
Licha ya challenge zote zile, TikTok yupo ya tatu huko Nigeria, lakini H.BABA kwako haijapita kabisa.
Sasa mimi sijaelewa, unajua TikTok watu wanavyochukulia ni tofauti. Mimi ninavyochukulia TikTok ni sehemu ya wasanii chipukizi, new generation wanaofanya Bongo Flava, new generation, sio ya wasanii wakubwa. Mimi ndio maana huwa naambia tu kila siku, waachieni wadogo zenu TikTok, nyinyi mdili kuna manguli huku. Instagram ndo sehemu ya manguli, tupambaneni kwenye unguli wa Instagram. TikTok ni sehemu ya wasanii chipukizi wanaochipukia, wanaokuja. Ndio maana hata wewe tukiangalia kuna wasanii wanafahamika TikTok lakini hawajulikani sehemu yoyote. Hata ukimshusha Kariakoo kuna mtu anamjua hata mmoja. Sasa au ni maisha ya TikTok. Sasa maisha ya TikTok ukiyaleta kwenye kusema nimevunja rekodi, huo ni unafiki. TikTok ni ya watoto wadogo. TikTok ni sehemu ya vijana ambao wanachipukia. TikTok sio sehemu ya ushindani. Nani anakuambia kuna ushindani TikTok? Tumewaachia wadogo zetu wanaofanya vizuri, wakina wanaitwa Dayo wanafanya vizuri, kuna mwingine mapo po po po.
Kale.
Hayo ndio mambo ya TikTok. Sasa unataka na wewe uende kushindana na wadogo zetu TikTok? Hebu tukue basi, tukue, tuache ile ni sehemu ya promotion ya wadogo zetu. Ndio maana umeona Diamond hawezi kudili na TikTok kabisa, eti akawe yuko busy na TikTok. Hapana, tuongee ukweli na uhalisia. TikTok ni ya wasanii wanaochipukia na wanakuja vizuri, ndio sehemu yao, new generation ndio sehemu yao ya promotion, tuachie. Hasa nataka kote mwakabe, Instagram mwakabe, Twitter mwakabe, sehemu zote waachieni TikTok ni ya kwao, na nyinyi mfanye mambo yenu. Msilazimishe kila sehemu muwepo. TikTok mimi nikisikia mtu anasema naongoza TikTok, kwanza nakucheka. Kwa sababu unaongoza nini sasa? Haya, ukiongoza TikTok umepata nini?
Na mashabiki wengi.
Hasa mashabiki gani? Bahati ya Mavokali sio bahati ya kwako wewe, sio bahati ya H.BABA. Alibahatika mdogo wetu katoboa kapasua. Bahati ya Jay Melody ni bahati yake yeye na wadogo zetu. Mambo ya kutumia nguvu kubwa kwa sababu ya wadogo zetu mwapiku msimami nyinyi haipo. Ndio maana Diamond hana huo muda. Diamond yuko busy na maandalizi yake ya goma jipya, video mpya, kazi mpya. Basi. Hayuko busy eti sijui nikafanya hiki, sijui challenge ya sijui niende TikTok huko, sijui kashindana na watu, hapana. Alafu TikTok ni sehemu ya wadada. Yaani wadada, TikTok asilimia kubwa ni wadada.
Tena.
Yaani wadada kule ndio sehemu yao husika ya kujiachia, kuvuruga, kufanya nini. Ndio uhalisia halisi. TikTok ni sehemu maalum kwa sababu ya wadada. Ndio maana hata mwanaume akidii sana TikTok akawa yuko busy sana, watu wanaanza kumuhisi vibaya na kati hayuko hivyo. Ila watu wataanza kumsema tu vibaya, wana huyu atakuwa hajakamilika nini? Hapana, si sahihi. Ndio mapenzi yake, amejiunga TikTok, anafanya zile challenge, ni yeye anapenda kufanya challenge, sio kwamba ana matatizo. Kwa sio kila aliyoko TikTok mwanaume basi ana matatizo, hapana. Ni mapenzi yake. Mwingine kule ndiye ana followers wengi, huwezi kumuingilia. Ndio maana mimi na deal na Instagram sababu najua na fan base kubwa, basi na aliyoko TikTok mwache TikTok, lakini kwenye swala muziki tuwaachie wasanii chipukizi wanaokuja, ndio uwanja wao wa kufanya promotion. Yes.
Tukiacha hilo, kumbukumbu zetu za kuona club moja Diamond Platnumz na Chris Brown, ule umbali wao, pengine walizungumza, pengine kuna kazi ilitokea ikawa issue, lakini sasa hivi imekuwa issue pia baada ya kuona Harmonize kumweka pale profile. Inawezekana pia ikawa nao kuna jambo au pengine naye amejaribu kupita na ule upepo ambao bwana Simba alikuwa nao.
Unajua kibaya cha Nyadundo anapenda sana kushindana na Diamond. Diamond hana muda wa kushindana na mtu yoyote. Nyadundo angetulia akafanya mziki wake tu. Unajua, yani tokea kapewa taarifa kwamba au kasikia taarifa kwamba Diamond anagoma jipya na Chris Brown, mavideo ashafanya amemaliza. Sasa yeye anataka eti ule upepo kwa sababu Diamond kashafanya kazi, basi yeye amposti Chris Brown ili Diamond akija kuachia ngoma basi ionekane Diamond labda alimpiku Nyadundo, yeye ndiye akaenda kufanya kazi na Chris Brown. Usidanganye watu hivyo. Huna uwezo wa kuonana na Chris Brown, huna uwezo wa kukaa na Chris Brown, huna uwezo wa kufanya goma, hata ngoma, hata sauti yako kidogo tu kwenye goma la Chris Brown. Hata yeye yani wewe tu hata kumpigia simu kumwambia tunamshikisha, kwanza atakuuliza wewe nani? Kwa sababu hakujui. Yaani Chris Brown aache kudili na Simba Dangote, Diamond Platnumz. Juzi wewe mwana Diamond hajaonyesha shobo, yani kaonyesha ukubwa wa Tanzania.
Chris Brown kakaa kule na crew yake na gang yake, na yeye akakaa huku na crew yake na gang yake. Yaani angalia alichokifanya Diamond. Yaani Diamond hajaonyesha utoto au ule kutokukomaa, kaonyesha ukubwa. Kwamba Chris wewe na gang yako kule, mimi nakaa hapa na gang yangu, kila mtu ana bang, wewe una bang, mimi na bang. Sio shobo, hey Chris mara picha mara no, hajafanya hivyo. Kwa hiyo big up kwa Diamond Platnumz kwa alichokifanya. Sio kila kitu shobo. Sasa unaenda kuweka nini ile
Fine. Picha.
profile picture ya nani, ya Chris Brown. Unataka kudanganya watu kwamba wewe unataka kufanya kazi na Chris Brown? Acha uongo. Unataka kuongopea watu kwamba wewe na Chris Brown si jumla mawasiliano? Acha uongo. Yaani Chris Brown ashindwe kujua watu ambao wapo kwenye ushindani wa mziki kwa Afrika, atakujuaje kwa lipi ndugu yangu? Tuongee ukweli. Unapofanya kazi na wasanii wakubwa, wasanii wakubwa wanaangalia profile yako kwanza. Una nini na nini? Una influencer wangapi kwako? Una fan base gani? Watu wanakupokeaje? Wewe ni nani? Mimi kama Chris Brown nataka kufanya kazi na wewe. Mimi nitapataje wale mashabiki wako kuhamia kwangu? Yaani yeye hafanyi ngoma na wewe kwa sababu kafanya ngoma. Yeye kwa sababu yuko US anaamini labda Tanzania hajulikani. Kwa hiyo anataka kuchukua fan base yako wewe aendelee na wewe. Sasa atafanyaje ngoma na wewe ambaye fan base yako ndogo? Aache kufanya na baba, afanye na mtoto? Haipo. Kadiri na baba kwanza, sababu anajua baba mzigo upo, hela anayo. Baba atii huruma, fedha zimejaa. Baba maisha yake ni mazuri, afu hana mbambamba, kona kona hana. Hana uongo sasa hivi, mambo ya kudanganya danganya hivi hapana. Hayo mambo sasa kaachiwa Nyadundo ndio adili na uongo. Diamond sasa hivi kanyooka kama rula. Kila kitu kakinyoosha. Yaani maisha yako vizuri, hela anayo, mahela amejaa. Mimi mwenyewe juzi tu hii Ramadhani, kuibie tu siri tu, kwambie ukweli. Ramadhani hapa mfungo wa kwanza mimi nimeenda pale kwake. Yes, saa 10 nimeenda pale nikamcheki bana Simba vipi, akaniambia hichi najua Ramadhani hapa na bahasha za wafanyakazi wote na ndugu zangu wote wa karibu. Nenda kamuone Don Fumbwe, bahasha yako anayo. Mimi nikajua kabahasha, nikakuta libahasha. Unajua kuna kabahasha na libahasha. Nikakuta libahasha limejaa milioni 5 ya mfungo mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi nimechukua milioni 5, sijui akina Baba Levo, sijui wengine huko wakina nao wamechukua ngapi, mimi sijui, wakina Liliomi sijui wamechukua shilingi, yani sijui. Kwa hiyo ni kama mtu katenga labda milioni 700 au milioni 600 sababu ya kutoa. Yes, sasa mtu kama huyo kwa nini asifanikiwe? Kwa nini asizidishiwe? Sasa yeye kukaa na Chris Brown ni kitu cha kawaida Diamond. Yani sasa hivi yani ni kitu cha kawaida sababu wao wenyewe wanatamani kukaa na Diamond Platnumz kwa sababu wanajua kabisa kuna fan base ambayo ipo huku Afrika inabidi waichukue. Usifikiri wenyewe wajinga. Wengine wanakuambia oh, Nigeria sasa hivi ndio kiboko. Mimi naambia Tanzania ndio kiboko sababu Nigeria ule mziki wote nyinyi mnaosikia wote umetoka hapa. Mziki wa Nigeria wote unaosikia umetoka hapa hapa Tanzania. Lakini leo mtu akifanya mziki anaambiwa ameiga Nigeria. Akili hakuna, hawajui watu mziki, hawajui kufuatilia mziki. Mziki unaosikia kule ulikuwa hapa na upo hapa na utaendelea kuwepo hapa. Tofauti ni lugha tu. Wao wana Kiingereza na lugha yao huko. Sisi tunazungumza Kiswahili na tunaimba Kiswahili. Basi hakuna tofauti. Mziki wetu ndio ule. Hata usikiza beat zishapigwa labda hapa muda mrefu sana. Sasa hakuna utofauti. Mimi niwaambiaga watu siku moja mtu kwa sababu P-Square wakati wanakuja hapa walikuwa bado hawajakuwa. Walikuwa na ngoma yao moja ila taratibu. Na Two Face kama unakumbuka ngoma zake zilikuwa ni za taratibu. Wamekuja East Africa wamekuta ni amsha amsha. Wamechukua magoma yetu, wameenda wamesikiliza, wamesample magoma yetu, wakarudi. Kama unabisha, kasikilize Dumi, kasikilize Poteza Poteza. Kama una akili utaelewa H.BABA anazungumza nini. H.BABA atokea Tanzania, utaona mpumbavu. Lakini acha na upumbavu wangu mimi, lakini nakwambia ukweli. Ukweli ndio huo, sio kila mtu anaiga. Sisi tunaigwa lakini tumetulia. Tulichozidiana ni kwamba wao wanabebana, sisi hatubebani. Sisi ni wazee kudharauliana na kudharau. Ukimwona mwenzio ana kitu kikubwa, unataka kumshusha na kumdharau. Usimdharau mtu ambaye hawezi kushuka, usimdharau mtu ambaye yeye hajakudharau. Anayekuonyesha dharau unamuonyesha dharau, ila kama mtu hajakuonyesha dharau, basi muonyeshe amani na upendo. Ndio kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kuishi nacho. Lakini kushindanisha uchochoro na barabara kuu, tusishindanishe hivyo vitu.
Tofauti.
Yes, yani hao wasanii wengine au sasa uchochoro kitu kama huu. Kichochoro. Diamond sasa hivi ni Morogoro Road. Morogoro Road sinajua inagawanisha mikoa mingapi? Inaenda mpaka wapi? Morogoro Road mpaka Mwanza.
Sasa hapo inaacha mikoa mingapi? Yani Morogoro Road, yani kazi yake ni kugawanyisha tu, huyu anayepita huku anaenda huku, anayepita huku wa Arusha anapita wa Tanga, ndio Diamond Platnumz Morogoro Road ile.
Tumeona bwana Simba sasa hivi ya swala la ndege lile kidogo tukileka pending, ameamua awekeze kabisa kwenye masuala ya shirika la anga.
Unajua Nasibu ni mfanyabiashara na ni mfanyabiashara mkubwa ambaye anajua thamani ya biashara. Kuna mtu anafanya biashara ajui thamani yake, yeye anajua thamani ya biashara. Kwa hiyo Nasibu aliona ile hapa katikati alipata matatizo sababu alinunua ndege mbili, alinunua helicopter na private jet, lakini kuna mtu kati ambaye hakuweka mambo sawa. Akaliweka wazi, jamani, ilitokea 1 2 3, lakini kwa sasa hivi nimeamua naleta ndege kwa sababu ya biashara. Kwa anashusha ndege zaidi ya 3 4 5 zinashuka kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo anawekeza kwenye anga. Sababu chini juzi alikuwa anapiga hesabu hata idadi ya nyumba Aisha sahau.
Yaani idadi za nyimbo za Diamond.
Kasahau. Jana tulikuwa studio jana, kama umeona clip nimepost, tuko studio. Tulikuwa studio wote, kasahau mpaka tena sisi ndo tumemuuliza, nilikuwa mimi na Baba Levo, haya.
Anapiga vistyle hivi.
Majumba yamekuwa mengi, kwani sasa zimefika ngapi? Sasa mara mwisho zilikuwa sijui 100 na ngapi, hata sikumbuki, lakini Mama Dangote anahesabu nzima. Yani anayeweka kumbukumbu ya Nasibu kuhusu majumba alionayo ni Mama Dangote, mama yake mzazi.
Tanzania hapa hapa.
Tanzania, yani hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Yani kwa hapa ni nyingi na nje ya Tanzania ni sasa sijui sababu mimi sio Mama Dangote. Mama Dangote anajua hesabu zote za zile nyumba. Ana nyumba nyingi mpaka ajue hesabu. Na hata Mama Dangote mwenyewe nadhani atasahau zingine sababu nyumba zimezidi, zimekuwa nyingi. Nasibu kawekeza hela yake anampa Mama Dangote, wananunua nyumba, wananunua majumba, wananunua viwanja. Sasa majumba kama anakwambia ilikuwa 100 na kitu na akumbuki. Sasa hivi kafikisha ngapi? Sasa mimi mwenyewe sasa pale kichwa kidogo kikaanza kuuma pale, nikaona si mimi ndo nilikuwa namaliza huyu mwamba 1 2 3, nikaanza kuona aibu. Kwa saa zingine vitu ni aibu jamani, tuongeeni ukweli.